Angalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 10, Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 hadi ule wa 14, ni kuonyesha ukweli huo wa neno la Mungu. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Mstari wa 9, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Haleluya. Wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. 11. Mstari wa 11. Na mji wowote au kijiji, maana hiyo ni nchi, si ndio? Mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Angalia mstari wa 12. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni. Angalia mstari wa 13. Na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, la kwamba istahili amani yenu iwarudie ninyi wenyewe. Sasa angalia mstari wa 14. Na mtu asipowakaribisha, amen, wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, mji wa Mivumoni, mji wa Kongowe, mkitoka kwenye huo mji, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitoka kwenye mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Mkitoka kwenye mji huo au nyumba hiyo, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Nisikilize nikwambie, anaposema mkitoka kwenye mji ule, mmeingia kwanza, hawakuwasikiliza, si ndio? Hamkukaribishwa kabisa. Haleluya. Wala hamkusikilizwa maneno yenu. Mkitoka ya kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Bwana asifiwe. Maana yake nini unafikiri? Maana mojawapo ya neno hili ni kujitenga na roho ya mji huo ya kukataa watu. Amen. Ni kujitenga na hiyo roho ya kukataa watu, kwa sababu mkiondoka hivyo hivyo, inawezekana mkaenda tena kwenye mji mwingine, mmeondoka na roho ya kukataliwa, ujumbe wenu hausikilizwe. Mtaingia mahali pengine, roho inawafuatilia kwa sababu mmekanyaga hapo mahali. Ndio maana nasema kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Kwa lugha nyingine, jitengeni na kilichoko kwenye hiyo nchi ambayo imewakataa, ili kwamba mnapoenda kwa kwingine maneno yenu yasikilizwe, injili yenu ikasikilizwe, mkapokelewe kwa kwingine. Lakini mkienda kichwa kichwa, mnasema ah, bwana hapa Mivumoni bwana ametukuta, ngoja sasa twende Kongowe. Mnaenda na ile roho ile ile, kwa sababu mmekanyaga pale. Mnashangaa mnafika huko mnakuta na kwenyewe tena kuna ugumu vile vile. Kwa nini? Mmeondoka na roho ya kutokusikiliza ambayo mmechukua huko mlikokwenda. Kung'uta mavumbi ya miguuni kwenu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ufanye maombi leo, amen, ya kushughulikia asili. Nimesema kwenye kile kitabu cha Ezekieli kuna namna tatu za asili kama tulivyosoma kwenye ile sura ya 16. Asili yako na kuzaliwa kwako, cha kwanza kwatoka katika nchi ya Mkanaani, cha pili kwa baba yako ambaye alikuwa ni Mwamori, cha tatu kwa mama yako ambaye alikuwa na nani? Mhiti. Amen. Sasa leo tunataka tu tushughulikie asili ya kijiji, asili ya ulikotoka. Kuna nini? Nimekuonyesha tu mfano wa machache. Inawezekana wewe unapoangalia maisha yako unaweza kukuta yanaoana labda na kule ambako wazazi aidha upande wa baba au mama walitoka. Inawezekana huelewi, lakini ujue kuna siri kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu labda ya umri wako hujui huko kuna nini. Inawezekana labda wazazi walihama siku nyingi, lakini walitoka eneo fulani ambalo labda kulikuwa na vitu fulani ambavyo leo vinakufuatilia. Kwa cha kwanza itabidi kwenda kufanya toba kwa ajili ya mji ama kwa ajili ya nchi uliotoka. Amen. Ama uliopo leo. Itabidi kufanya kwanza toba, kwa sababu tunajua kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu Wakijinyenyekesha, si ndio? Na kuomba, si ndio? Rehema, amen. Mimi nitawasikia na kuponya nchi yao. Ina maana nchi inaweza kuwa inaumwa. Magonjwa ni yepi? Ndio hayo, ukame, roho ya ukame. Magonjwa ni yepi? Ndio hayo, kufa. Magonjwa ni yepi? Ndio hayo, kupooza. Magonjwa ni yepi? Ndio hayo, hakuna kustawi. Sasa umetoka kwenye hiyo nchi, uponyaji. Ukiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba rehema, si ndio? Mimi nitaiponya nchi yao. Tumalizie na maandiko machache yafuatayo. Kitabu cha Ibrania, waraka kwa Ibrania sura ya 9 mstari wa 22 na sura ya 10 mstari wa 9. Alafu andika Hesabu sura ya 14 mstari wa 22 na wa 23. Tuseme hayo maandiko matatu kisha tutamaliza, tuende kwenye maombi. Naloamini ni kwamba mtu kama unaliishi neno, haya maombi hayataishia hapa, utayaendeleza. Ninachokiamini ndio hicho, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna neno la Mungu linalokuja isipokuwa lina sababu. Mungu ana kusudi na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana kusudi na wewe leo hii. Inawezekana kona ambayo umekuwa unahangaika, lakini hii kona hujaichokonoa bado. Leo uchokonoe kona hii. Leo upeleke damu ya Yesu kwenye kulikozaliwa, kule ulikotoka mababu zako. Kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 22 anasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Amen. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna nini? Ondoleo. Sasa asili ya nchi tuliyotoka, baba zetu, babu zetu, wahenga, Bwana asifiwe sana. Upande wa mama walikotoka huko, kwa sababu mwanadamu ana asili, nisema nchi, baba, mama, vyote hivyo vina connection na mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Lazima nipeleke damu ya ondoleo kwenye hiyo nchi, niitume damu ya ondoleo ikaondoe yale yote ambayo yanaambatana na mimi kwa sababu ya asili ya nchi niliyofanyaje, niliyotoka. Maanake nihitaje nchi niliyotoka. Amen. Nihitaje nchi waliotoka baba na mama zangu na mababu na nini, niitume damu ya ondoleo ikaondoe kule, hivyo vitu visinifuate mimi. Kwa nini? Kwa sababu ninashughulikia asili ya nchi niliyotoka, ambayo inawezekana kabisa inaniathiri leo maisha yangu. Kama isingekuwa hivyo, labda ningekuwa na kiwango fulani cha maisha, lakini kwa sababu ya hiyo asili inawezekana leo ninahangaika kwa sababu ya kule wanatambikia makaburini, ndio nimetoka huko. Wanafanya hivi na vile, ndio nimetoka huko. Ndio nimetoka huko. Kuna mauti, ndio nimetoka huko. Kuna magonjwa mabaya, ndio nimetoka huko. Kuna ukame, ndio nimetoka huko. Kuna kupooza, ndio nimetoka huko. Sasa lazima niwe na ufahamu wa kupeleka damu ya ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna nini. Na damu iliyomwagika ilishamwagikaga tayari. Damu ya Yesu ni damu ya kuondoa, sio damu ya kututakasa tu uovu, lakini ni damu ya kuondoa yote ambayo hatuyataki. Tunapeleka damu ya Yesu kuondoa. Hutaki nini? Peleka damu ya ondoleo ikaondoe. Hutaki ukame ukame, maisha yaliyo sinyaa sinyaa, kupoza poza, peleka damu ya Yesu ikaondoe. Lakini Ibrania sura ya 10 anasema hivi, na ule mstari wa 9 anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Kwa hiyo unapoondoa, unapomwaga ile damu ya ondoleo, unapoondoa hayo, ujue kuna kusimamisha lingine. Unaondoa moja, unasimamisha lingine. Unapopeleka damu ya ondoleo, peleka pia neno la kusimamisha, la kuingiza lingine unalotaka wewe lionekane kwenye maisha yako. Usiishie tu kuondoa pakabakia hamna kitu. Ondoa halafu simamisha jambo fulani. Ondoa halafu weka jambo fulani. Kwa hiyo tutaondoa na kupanda, tutaondoa na kuweka. Sawa sawa, vile unavyotaka unaondoa utakayoyaondoa, lakini usahau kusimamisha la pili. Anasema aondoa la kwanza, asimamisha la pili, si ndio? Unaliondoa ile ambalo ulipendi, alafu unabandika unaolipenda, unaweka unaolipenda kwenye maisha yako. Isaya sura ya 14 na mstari ule wa 22 na ule wa 23 anasema hivi: Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi. Na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Haleluya. Nitang'oa, si ndio? Nitashindana nao, nitang'oa kwenye sasa unajua Babeli ni nchi, si ndio? Nitang'oa, nitashindana nao. Haleluya. Nitang'oa jina na mabaki yao, mwana pamoja na mjukuu, mpaka vijukuu vya mapepo kashughulikie leo. Kama kuna kuaga na vijukuu kavipige. Haleluya. Anasema hivi mstari ule wa 23, tena nitafanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Leo kafagie. Haleluya. Ufagio usioyataka ambao anaambatana na wewe yanayotoka kwenye hiyo nchi, peleka ufyagio wa kufyagia. Kama hiyo nchi ina asili ya magonjwa yanayokusumbua, fyagia. Kama hiyo nchi sijui ina asili ya nini, sijui kunyauka nyauka, fyagia. Kupoza poza, fyagia. Kama hiyo nchi sijui ina asili ya nini, fyagia, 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 fyagia. Alafu kisha fyagia unasema pepo kupoza kwenye maisha yangu, kupoza kiuchumi, kupoza kiroho, pepo ukame kwenye maisha yangu, ukame wa kiroho, ukame wa kimaisha. Leo hii nakwambia ondoka, na vinaondoka kweli, kwa sababu umeelewa. Biblia inasema hivi, shetani huwa anategemea kukosa kwetu maarifa, lakini tunapopata maarifa anakuwa hana ujanja.